Sauti ya mawimbi iligonga fukwe za visiwa vya Matezo kwa upole, kana kwamba bahari ilikuwa na siri ambayo haikutaka kuitoa. Wenyeji walijua kila wimbi lilikuwa na hadithi, lakini hakuna hadithi iliyowahi kutisha na kuvutia kama ile ya kijana mmoja, Salim. Katika visiwa vya Matezo aliishi kijana shujaa aitwaye Salim, mvuvi asiyechoka na mwenye bidii ya ajabu. Mikono yake ilikuwa imejaa alama za kazi ngumu, lakini moyo wake ulikuwa laini na uliojaa upendo kwa familia yake. Alikuwa ameoa mwanamke mzuri na mpole aitwaye Zuhura, na pamoja walikuwa na watoto tatu, Jabari, Amani na Saada. Kila jioni, Salim aliporudi kutoka baharini, sauti ya kicheko cha watoto wake ilijaza nyumba yao furaha, na Zuhura alimkaribisha kwa tabasamu la upendo na utulivu. Hata hivyo, ndani ya moyo wa Zuhura kulikuwa na hofu isiyoelezeka. Mara nyingi aliota ndoto za ajabu kuhusu bahari, ndoto zilizokuwa na giza na sauti zisizoeleweka. Usiku moja alimwambia Salim kwa sauti ya chini kuwa bahari inamuita kwa namna isiyo ya kawaida.